Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Mwaka huu 2019 nataka nikwambie ni mwaka wa surprises, au sio? Wale legends wote ambao walikuwa wanafanya vizuri sana back in the days wamerudi tena. MARLAW is back man. Nataka nikupe taarifa hiyo, na nipo na MARLAW sasa hivi kwenye Dozen Selection, ameachia new joint mwaka huu 2019, so nataka nipige naye story, alikuwa wapi, family inaenda vipi na mambo mengine kibao. Na ukumbuke kwamba MARLAW ni moja kati ya family member wa MJ Records. Brother, mambo vipi?
Ye baba. Mimi niko poa mzee baba.
Mzee umenenepa sana brother. Unajua ulikuwa unakuja hivi nikasema mbona mheshimiwa rais akuone hata akupe kitengo bro.
Kupikiwa, unajua hiyo ndio inasababisha mambo yanakuwa namna hii. Neema tu, baraka tu, si unajua yeah.
Lakini family inaendaje?
Yeah. Family tunamshukuru Mungu, si unajua yeye ndo anasimamia, tunapumua mpaka muda huu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya shukrani. Yeah.
Kuna kipindi hapa katikati MARLAW alikuwa kimya sana na watu wakawa wanadai kwamba inawezekana MARLAW akawa anapima upepo labda ukuja kufanya new release. Is it?
Kupima upepo, yani unamaanisha aje, yani kuvizia au? Hapana, nilikuwa siko tayari tu. Nafikiri sasa hivi naona niko tayari. Niko vyema yani. Yeah. Yeah.
Okay, so haukuwa tayari kwa sababu game ilikuwa very tough au ulikosa management au game ilibadilika sana kiasi kwamba ukashindwa kwenda nayo kasi?
Nilikuwa napumzika, alafu pia kwenye kupumzika nikaingia kwenye familia, unajua. Yeah, na pia humo humo natumia time ya kujiandaa kwa sababu nataka kuwa bora zaidi. Umeelewa? Niongeni nipaboreshe pale nilipokuwa, paongezeke kidogo, umeelewa? Tufungue level zingine, umeelewa? Unajua tusibaki pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufanya hizo kama upgrading kidogo. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanategemea labda ungekuja na sound kama Nigerian sound ama sound nyingine yote ya kubang, lakini umekuwa MARLAW yule yule. Hii inafafanua kwamba MARLAW umeangalia game ukaona kwamba wengi wana fake, ukaamua urudi na style yako ile ile, ama utakuja kubadilika?
Hapana, mimi huwa napenda tu ladha nzuri. Kwa hiyo haijalishi itakuwa inatokea wapi, ni ladha aina gani, tutakuwa nafanya tu, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu cha msingi mziki ni mziki tu, umeelewa? Na mziki ni mziki, haunaga lugha, haunaga kabila, umeelewa? Mziki yani unaweza tu ukaona ID za watu ndio zinabakia yani kwa watu wenyewe. Yani kama wewe ukiwa ni Mchaga utakuwa na accent ya Kichaga, umeelewa? Lakini haimaanishi mziki ni wa Kichaga, umeelewa? Yani ni wewe tu una accent ya Kichaga. Kwa hiyo watu ndio wako tofauti, lakini mziki ni ule ule kwa sababu unajua tena. Yeah.
Okay, sawa. Muda mwingi sana umeutumia kukaa pale MJ Records, na ulivyoachia hii release watu wakawa wanajua labda inakuja EP ama inakuja album ya MARLAW direct, lakini umeachia moja. Bado tuna mashaka kwamba utaachia pili, utasepa tena au utabaki utaachia EP, utaachia album.
Nyimbo ni nyingi sana. Kwa hiyo tunaanza taratibu, Sasa hivi tunaanza tunamulika kwanza taa. Yeah. Ukiniuliza kwa nini taa, nitakwambia kwa sababu tunahitaji mwanga. Yeah, matatizo yanayotukabili, vitu ambavyo vinatu challenge, umeelewa, changamoto zile, umeelewa, tunahitaji kuvimulika tupate ufumbuzi, umeelewa. Ndio maana hata mimi nataka kuenda mbele, nataka kuenda nimewamisi mashabiki wangu. Kwa hiyo nataka kuanza tena kufanya muziki. Kwa hiyo ninachofanya mwanzoni hapa nahitaji kwanza nimulike njia yangu vizuri, umeelewa, ili kusudi nisikosee, nisipotee, umeelewa. Nataka niende vizuri. Kwa hiyo cha kwanza nahitaji taa, umeelewa. Na taa vile vile nahitaji iende kwa sababu njia iende vizuri nahitaji baraka pia, umeona. Kwa hiyo vyote viwili vinanisaidia, umeelewa, kwamba mambo yatakuwa vyema kwenye hii safari sasa ya kurudi kwa mashabiki wangu ya.
Umekaa kimya kidogo, jambo gani ambalo ulikuwa una miss sana kwa muda mrefu na umeplan kulifanya?
Nimeplan kuwaletea kazi nzuri kama hii taa. Nimeplan pia kuendelea kuwaletea vitu vizuri. Nimeplan pia kujitahidi kutengeneza mziki wa, unajua watu walizoea vile nilivyokuwa nafanya, lakini sasa hivi nataka kidogo tuhamishe kidogo level, tuisogeze kidogo mbele kidogo, umeelewa? Watu waendelee waone kwamba kumbe kuna level nyingine pia bado inaweza ikawa ina utamu wake, umeelewa? Kwa sababu tusikae pale pale, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunaona kuna vitu fulani uta notice vimeongezeka ongezeka fulani kwenye hii kazi sasa hivi. Na hata zitakazokuja pia utaona kutakuwa na vitu vingine pia. Kwa hiyo lengo ni kufanya tu Improvement kama nilivyosema, nilikuwa najiandaa kwa ajili ya hiyo kwamba kuwa na uwezo wa kufanya changes, kuwa na uwezo wa kufanya update, yani unafanya kama kwenye sanaa ile ile ya Marlaw ya.
Kwa hiyo sasa hivi officially kwamba Marlaw anasimamiwa na Marco Chali, MJ Records.
Ya, inaweza kukaa namna hiyo, lakini pia katika namna nyingine tuko pamoja kwa maana ya kama family. Unajua sisi ni vijana, umeelewa, na tunapenda mziki wote. Yeye ni producer, mimi msanii, na pia tuko na wengine kama unaona hawa wajomba wengine tunaokutana pale, umeelewa? Kwa hiyo tunashauriana, hata wao walivyoona nipo pale wanakuwa wana kiu sana, vipi twende bwana, unajua tunakaa afu vipi mbona kama, umeelewa, watu wanataka sana. Yani leo wakati tunafanya mahali fulani interview, nilipata majibu mazuri. Nilikuwa namsikiza One Incredible, anasema, aliongea maneno mazuri ambayo sasa hata mimi nikayapenda, kwamba ni sawa na mtu umepewa kitu na Mungu, si ndio? Kama talanta, and then hauitumii. Kwa hiyo ni kama hautimizi lile kusudio la wewe kuwa nacho, sio? Kwa hiyo unakaa na ile hali kwamba kujisikia kwamba nahitaji nitimize, umeelewa, kwamba nina hii talanta, si ndio? Nahitaji kidogo niitumie kama ambavyo Mungu amehitaji niitumie, sio? Kwa hiyo kuhusu hii family kwamba tunakuwa na mijadala kama hiyo sasa, kwamba tunaulizana sasa, vipi twendeni tukafanye, twendeni tukafanye, umeelewa? Na yeye ni mmoja, kwa sababu tuko tunaonana sana MJ. Kwa hiyo na yeye ni mmoja wa watu ambao wanahimiza sana hii kitu, umeelewa? Mimi naweza nikamweka namba moja kwa maana ya kwamba tena yeye ndo msukumo sana kwa, hata umeniona leo, yawezekana ningechelewa zaidi kama isingekuwa yeye. Hizi mwanzoni, hizi zote vurugu za mwanzoni kwa sababu yeye amepush, ameniandalia hata ile ya kwanza kaandaa, tulikuwa tunahitaji wimbo ukae vizuri, akaenda haraka haraka, akaenda akau edit haraka haraka, umeelewa? Wimbo umekuwa mzuri kabisa, umenisoma. Kwa hiyo ana kiu yeye mwenyewe, unaweza kuona. So ni kama family, ni kama partner au ni kama yeah. Kwa hiyo ananisimamia hivyo.
Wishing na watu wengi sana walikuwa wanatamani kukuona Marlaw na mke wake wanakuwa kama Aika na Nahreel, yani kutengeneza kundi kwa sababu wote waimbaji. Mlishawahi kuwaza hilo jambo siku moja?
Yeah, naweza nikawaza hivyo pia, lakini hakuna ubaya wowote kufanya pamoja, umenisoma. Kwa hiyo zipo kazi ambazo tumefanya naye tena. Kwa hiyo naamini Mungu akitujalia uhai, umenisoma, utapata kuzisikia. Yeah, kwa hiyo inaweza ikawa kama team, kwa sababu mimi naona tayari ni timu hata kama tusipojiita hivyo, umeona. Kwa hiyo na kwa sababu wote tunafanya muziki, kwa hiyo tutegemee tu lolote vizuri. Yeah.
Wanasema hii nyimbo umemwimbia mke wako bana, baada ya kubadilisha maisha, kufanya kuwa baba na michongo mingine.
Wimbo wa Taa. Taa naongelea kuhusu maisha, kuangazia, kumulika maisha hata yangu pia, hata ya wengine. Naamini hata watu wengine wanaweza kutumia kumulikia yao pia. Kwa hiyo ni kwa ajili yangu na kwa ajili ya yoyote yule ambaye anahitaji kumulika njia, umeelewa? Kwa sababu tunahitaji tuone mambo yaende vyema ya.
Utunzi wa nani hii ngoma?
Nimeandika mwenyewe, naweza kusema hivyo. Yeah, production nimepata kutoka kwa Charlie. Yeah, na beats alipiga jamaa mmoja alikuja kutoka Zambia, anaitwa Silent. Huyu nilikutana naye pale kwa kina Charlie, manake nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kurekodi huu wimbo. Kwa hiyo walivyoniona pale na wao wakaniambia tuna mgeni, alafu leo jamaa amekuja anataka kutest, umeelewa? Tunataka tumwangalie na nini, amejitambulisha kwa anataka tumwangalie tumuone kama anaweza kweli. Kwa hiyo na mimi niko pale nikaona kama kwanza mwanzo nilikuwa naona kama utani utani hivi, kama wanachukulia serious, hawachukulii serious swala langu, wakati mimi nimewambia nataka ni rekodi, wao wanasema kwamba wanataka kumtest producer, umeona? Kwa hiyo lakini tukakaa pale na kweli jamaa akakaa kwenye, akaanza kujiset set nini, akafungua project nini, anataka kuanza, alafu ananiuliza kwa hiyo tuna test wimbo gani? Jamaa wanasema test ule, anataja ule ule ambao nimewaambia nakuja kurekodi. Nikaona sasa yani tena wimbo wangu tena wanataka kufanya kama test tena, yani kwamba kumtestia mwamba tena. Kwa hiyo sio kwamba jamaa wanakuwa kama hawako serious hivi, umeona? Lakini katika kufanya hivyo jamaa ameshageuka ananiambia, kwa hiyo wimbo unaimbaje? Ikachukua kama muda hivi, lakini nikasema okay fine, sio mbaya, acha nianzie hapa hapa. Nikaanza kumuimbia chorus, umeelewa? Na yeye akaanza kupiga, lakini huwezi amini kadri anavyozidi kwenda, kumbe jamaa ndo hivyo sasa, ndo kama unavyosikia ngoma, jamaa ni mzima Na yuko vyema kama hivyo mzee baba, unaona kazi imekuwa namna hii. Kwa hiyo ndio hii tunajifunza, unaweza ukamchukulia mtu ukamwangalia kinamna gani, alafu baadaye ukaja ukajikuta unatamani kurudisha yale mawazo uliyokuwa umeyawaza mwanzo.
Speed imekuwa kubwa sana kwa wasanii wa Bongo Flava, wanatoa sana new release kila mara, au sio? Kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana. Marlaw, sasa hivi umerudi kwa version ya ushindani au utakuwa unatoa project kivyako vyako bila kumwangalia mtu yoyote?
Mi napenda mziki, mi naupenda mziki kwa ajili ya, yani sijui nisemeje, napenda mziki na nafanya kwa ajili yangu, nafsi yangu ifurahie, umeelewa? Kutimiza, au ni kama nilivyosema mwanzo, kutimiza lengo nililotakiwa kufanya na Mungu. Umeelewa? Amenipa talanta, au sio bwana? Kwa hiyo natakiwa kutimiza wajibu wake kwamba kuitumia kwa watu, umeelewa, wapate kunufaika nayo, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana najaribu kutengeneza maudhui fulani fulani hivi ambayo kweli yatakuwa yanaweza kweli yanawafikia wengine, kuwasaidia wengine. Kwa hiyo yani kujaribu tu kuitumia yani vizuri yani. Kwa hiyo mimi nitafanya hivyo kwa sababu napenda na pia kwa sababu ya kutimiza wajibu. Yeah, si kwa sababu ya ushindani. Mimi sijaifanya hivyo, wewe unajua. Yeah, kwa hiyo tutaenjoy tu muziki ya. Yeah.
Jambo la mwisho ambalo nataka kuambia mashabiki wa Marlaw na mashabiki wa muziki wa Marlaw na mashabiki wa MJ Records, mashabiki wa familia ya MJ Records ni jambo gani? Na especially unatu promise kwamba hizi processes zitakuwa ni continuously, yani project zitakuwa zinadondoka all the time, au ndo umetest na wewe kama ulivyokuwa unamtest producer?
Mzee baba, mimi nadhani hii sio test mzee baba. Hii ni kama ndo tumeanza. Kwa hiyo yani natamani nifungulie yani kila kitu sasa hivi. Naona kama taa haitoshi. Umeelewa? Ndio maana niliona hata taa haitoshi nikaona ni ibariki kidogo. Unajua ndio maana unajua taa inabidi iende na baraka. Umenisoma bwana. Hata ukifafanua wenyewe taa nikaona kwamba kwenye kuifafanua taa maana tu peke yake, maana ya huo wimbo ni kwamba nikajikuta zile maelezo nayoyafanya yanajikuta yanaongelea baraka. Umeelewa? Yani yanafanana na neno baraka, kwamba taa ninayoiongelea mimi ni kwamba unapokuwa kwenye matatizo ni kama umekuwa uko kwenye usiku, si ndio? Na kwa hiyo unahitaji mwanga, kwa hiyo unahitaji kutoka kule, sio? Kwa hiyo unahitaji kitu cha kukuongoza, si ndio? Na ukikipata utasema nimebarikiwa, si ndio? Kwa hiyo utakuwa umepata baraka. Si ndio? Kwa hiyo taa ni baraka na baraka ni taa. Na kwa vile nilikuwa na wimbo unaitwa Baraka, nikaona sio mbaya nikifanya kama uwe bonus kwa pale. Kwa hiyo kwa ajili ya kuisaidia. Unajua taa inabidi ipewe baraka zake ili taa iweze kuwa taa, imulike vizuri, tuende vyema. Yeah.
Bana, shukrani kwa muda wako bro.
Mimi nashukuru pia.